Tetea mtu juu unacheki hata hizo allegations za mtu kuwa sacrifice pia ni allegations zenye ziko na zimekuanga, na wanasemanga penye moshi kuna moto ama
Ama penye moto kuna moshi, which is which?
so whatever. So pia hatuwezi outrule hizo allegations pia hivyo sana. Ni vitu pia bado zifanyika, unacheki.
Yeah. Yeah, but mi kitu najua ni like sacrifice, huwezi sacrifice msee kama mko related by blood. Kama ni true ni cult.
At least anafaa kuwa msemko,
Mko related in some way. Una get?
si tunatoka tu out of nowhere ati nataka ni sacrifice huyu jamaa.
So ni sacrifice. Hiyo bana, watu wangekuwa wamesacrifice bana. Hey.
Nataka ni sacrifice huyu jamaa.
Hey. Hiyo watu wako kwa cult hata wangekuanga na maadui. Wangekuwa wamesacrifice kila mtu.
Una point out tu msee.
Wewe umenona sana.
Wewe ndio nakutoa sasa next.
Hey, wewe umenona sana bwana, hii damu yako tupe ule jamaa nyonye bana. So yeah. Sasa lakini inakuanga noma sana. Bado unapatanga hizi stories za ushaicheki mademu wakikuja wakisema ati wanakuanga na ma spiritual husband.
Madem to bendea.
Ati dem anasema sijui alitumiwa spiritual husband, ati yeye anaweza lalanga tu usiku, anasikia tu kuna mtu ana have sex na yeye in the middle of the night, a spirit tu. Hebu imagine kitu kaa hiyo.
Sasa hebu imagine
Ama saa zingine tulikuwa unatembea then unasikia tu nikaa mtu ana have sex na wewe. Kispirit tu uioni.
ati
Unafikiria hizi vitu zinakuanga ukweli ama madem tu u exaggerate tu?
bana kuna vitu. Hapana, hizo stuff mtu hawezi tu amka na aseme kitu kama hiyo kama si kweli.
Mbona ihappeningi? Basi hakunanga spiritual nini women or wives? Mbona hao watu wenye wanatumanga hizi vitu wanazitumanga tu kwa madem?
Kwani ni vitu zi utumwa?
Yeah. Si ni mtu anakutumia.
For what sasa?
Labda tu anataka kukutesa.
Watu huku nje si ni wanoma basi.
Juu dem niliona akiongelea hiyo story alikuwa anasema ati ilimfanyikia sijui Mombasa, kuna jamaa alimkatia, kuna jamaa alimkatia akakataa huyo jamaa, huyo jamaa akamwambia okay, umenikataa, utai date mtu yeyote apart from mimi.
Alikuwa na spiritual husband. Utaona moto, utaona. Roho safi.
So huyu jamaa anakujanga tu kimijistu
So huyo cheki. So huyo spiritual husband ni huyu jamaa huwa anakuja.
kimijistu tu. Anapiga shughuli yake alafu anaishia.
Anaishia.
Bana, unajua mimi saa zingine naonanga tu ni jaba tu.
Crazy. But kuna watu wanaweza piga hiyo shughuli hivyo. But watu ni wangori huku nje bana. Watu ni wanoma huku nje.
Mi naonanga tu ni jaba. Sasa
Kuna stories zingine zifanyika huku nje hadi unajiuliza, hawa ni watu normal ama nyinyi mnaishi aje?
but vitu zina happen manze. Mtu akikaa chini apige story yake, wewe wewe wewe.
Mbaya sana, Unashtuka.
Hata saa zingine unaonanga mademu akikama out akisema vitu washaifanyia wanaume, zile vitu unashindwa we, kwani mi naishi wapi bana?
Bana. Unashtuka.
Hey, bana, hey, manze.
So usiwahi sema.
Sasa elections. Unajua kuna by elections zinakaa.
Kuna so many by elections zinakuja hapa. Ni November ama?
I think zinafanywa November. Lakini watu wachukue kura. Watu wachukue kura. Haiwezi kuwa bana since June 2024 last year watu walienda maandamano nini.
June 25th.
Itabaki kwa story bana. Watu after hapo sasa ilikuwa hashtag majenzi wachukue kura.
But this time round najua watu wengi hata wenye huwa wa vote, watu wanaenda kuchukua kura bana wao.
Manze watu wachukue kura. Kuna vile IEBC wanasema turn up bado iko low.
Si unajua Wakenya na deadline. Wanatakanga deadline ikishakaribia ndio wanaanza ku
But lakini watu wachukue kura. Mimi na feel like hata kama watu, kuna watu wengine bado wao hawaamini ati kura why make change, like hata ukienda kuvote haimakingi change juu the system ndio inaamua.
this time.
Mimi hufikiria saa zingine mnaweza outdo the system because numbers don't lie.
Numbers. Numbers don't lie.
Numbers don't lie. So hizi by elections, unajua nini, Bomet wanafaa wakuwe na by election pia ya Senate,
Bomet. Na niliona ile ya si Bomet ndio ya nani Gideon Moi.
Senator Gideon Moi, yeah.
Sasa Gideon Moi, I think yeye ndio watu wanamtaka kwa ground.
Na alistep down.
Jamaa alikuwa ashasema oh, anasimama nini. Sasa time alikuwa anafaa kupeleka papers zake kwa ofisi ya IEBC, kwa registrar. Watu walingoja, kumbe jamaa ako State House bana, ako na Orezo.
Ako na Orezo, alienda kumeet na Orezo.
Few minutes ati jamaa ame step down, ameachia candidate wa UDA.
Sasa hapo si unajua ni biz.
Hata kaa ni biz manzee, unajua there's a reason why wananchi wanataka huyu na wataki huyu, juu wananchi ndio watavote. Unajua mi na feeling tu like hao wanasiasa, it's high time wasikize ground.
Wasikize tu ground bana, story ishe.
Si ati na support DCP. Unajua DCP ndio hashtag yao ni sikia ground.
Sikia ground eh.
Lakini mi na feel ni kama our leaders wanafaa kusikiza ground bana.
Waache kujaribu kuimpose leaders yenye watu hawataki.
Juu hebu imagine hiyo kitu ilifanya sasa watu wa Bomet wakaenda strike nini, so wanaanza kuharibu vitu.
But unaona sasa mwenye mimi naweza blame hapo hivyo ni huyo Gideon Moi kwa kubetray watu wake.
Sana sana.
Sio ni betrayal.
Hiyo ni betrayal.
Hiyo ni betrayal in the city.
Alafu utapata alishaenda huko akachotewa, akadanganywa atapewa hata utasikia atapewa hata ambassador.
Kwani lazima hapo unacheki hata wewe ungekuwa kwa hiyo position ndio mtu akuconvince ustep down, na ulijua tu obvious ukivai lazima Gideon Moi ndiye angewin. Jio ndio wasee at least wanamtambua hiyo huko kwao. So hiyo ni deal bana, lazima tu ikuwe msee aliandikiwa check ingine hapo fiti.
Yeah. Lakini how rich is Gideon Moi? Gideon Moi budake bana alikuwa the second president of this country.
But unacheki power man.
How greedy are you yenye unaweza amua tu uandikiwe check and yet you have money enough?
Ama hata unaweza pata huyu jamaa maybe
Ama alipromisiwa kiti fulani tu kubwa kuliko hiyo ya senator, ama labda ambassador.
but niliona pia watu wanasema ati anapewa CS.
But mi au vile hao watu wanacheza cheza na hizi vitu.
Bana, politics ni game bana.
Same way huko Kasipul watu wa ODM wanakaza, wana force Boyd kwa wananchi.
Yenye hata
Mi na feeling ni kama hizi sympathy votes inafaa ikuwe ni vitu za past.
alafu Homa Bay wanapendanga hiyo vako ya sympathy votes sana, ati anybody ukiwa related na politician.
Man, bana.